Mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawapendi sana filamu za Kikorea, lakini hii filamu aisee, hata kama haupendi wa Korea, hii ni bonge moja la movie, ni lazima utaipenda. Ni filamu ambayo inamzungumzia dogo mmoja wa kiume anaitwa Bank pamoja na wa kike anaitwa Rin. Hawa ni watu wawili ambao ni magenius kuwahi kutokea katika historia ya maisha ya shule. Wanafunzi wakiwa shule mara nyingi wanapenda sana kupiga chabo. Sasa hii ni filamu ambayo inazungumzia wanafunzi ambao wametengeneza mbinu za kuchiti katika mitihani, ama mbinu za kudanganya, ama mbinu za uongo katika mitihani. Wanawasaidia wenzao na darasa zima linafaulu. Unadhani mchongo unakuwaje? Tulioangalia filamu ya Money Heist tunamkumbuka Profesa na kundi lake zima. Walikuwa wanafanya mchakato mzima. Profesa yupo nje ya benki, lakini anatoa mchoro ni jinsi gani wataibia benki na jinsi gani watapata mapesa mengi sana. Sasa si mbali sana na hii filamu. Kwanza filamu inaanza, kuna binti ambaye anaenda shule, maisha ya nyumbani kwao ni magumu sana. Huyu binti anaishi na baba peke yake, mama yake walitarakiana na baba yake, hivyo anaishi maisha ya baba, ameshazoea maisha ya kibaba baba, na maisha yake yote yameongozwa kwa mienendo na tabia za kibaba baba. Kwa hiyo binti huyu anaenda shule lakini hana pesa. Kwa hiyo kinachombidi akifanye ni kwamba afanye mchakato, kuna watu wawasaidie katika mtihani, halafu pesa anazopewa anaenda kusaidia nyumbani, anamnunulia baba yake nguo na wakati mwingine anampa pesa kwa ajili ya matumizi. Sasa binti huyu ili apige pesa zaidi, anabuni mbinu ambayo itamsaidia ili aweze kuwasaidia watu wengine katika chumba cha mitihani. Sasa mbinu hiyo ni ipi? Binti alikuwa ni mzuri sana wa kupiga kinanda. Katika kinanda kuna namba ama kuna herufi A, B, C, D, E, F, G na kuendelea. Katika mtihani kuna machagulio yale A, B, C, D. Sasa binti moja kwa moja akatengeneza mbinu za kinanda ili aweze kushare majibu na wenzake. Kwa hiyo maswali yote ya multiple choice ama maswali yote ya machagulio kuanzia A mpaka D ilikuwa ni simple sana kwa yeye kuweza kutengeneza alama ya kupiga gitaa, alama ya kupiga kinanda na hatimaye majibu yakapatikana. Ishu inakuweje? Ili aweze kuwasaidia watu ambao wanasoma nao darasa moja kiurahisi, kwanza kabisa inabidi awafundishe kupiga kinanda. Akishawafundisha kupiga kinanda, watazijua zile alama za kwenye kinanda, hivyo watajua kwamba huyu akipiga hivi anamaanisha A, akipiga hivi anamaanisha B, akipiga hivi anamaanisha C. Na kweli binti anafanikiwa. Kuna watu wengi sana akawafundisha hii mbinu, hivyo kulikuwa kuna alama za vidole ambazo akifanya hivi wanajua hii amemaanisha D, akifanya hivi kamaanisha A. We unyama ukawa hapo. Kwa hiyo darasa wakawa wanajikusanya, wanampa pesa binti, na binti akiingia katika mtihani anawasaidia. Sasa kuna siku moja inatokea kuna dogo mmoja ni mzembe sana. Si unajua ukiwa darasani bana, wazembe wakosekanaji. Sasa huyu dogo ambaye ni mzembe aliingia katika chumba cha mtihani na kusoma hizi alama za kupiga kinanda, yeye hawezi. Anafanyaje? Na pesa katoa. Bana, inamuia mgumu sana binti Rini kuweza kumsaidia huyu jamaa. Hivyo inafikia hatua inabidi Rini abadilishane karatasi na yule jamaa ambaye yeye kuelewa kwake ni ngumu sana, ili amsaidie. Kweli Lini siku hiyo anafanya hivyo, wanabadilishana makaratasi. Lini anajaza karatasi la jamaa na jamaa anafuta jina la Rini katika karatasi ya Rini, anaandika jina lake. Sasa bana, mchongo unabuma. Wakiwa katika chumba cha mtihani, Rini akiwa anamsaidia jamaa ambaye hajiwezi, kuna dogo anaitwa Bank. Huyu jamaa ni mnoko, sio kawaida. Nadhani katika maisha ya shule kuna jamaa ambao huwaga wanakuwaga wana akili, ni wanoko kinoma. Huyu jamaa Bank anaenda kukusanya karatasi kwa mwalimu na anamwambia mwalimu pale alipokaa Rin, yule jamaa pembeni yake anaitwa Toby, anachungulizia, anaigia, anakopi kwa Rin. Ticha anasema nitahakikisha natizama kwa macho yangu mwenyewe, usijari, we kusanya uondoke. Ina maana jamaa Benki anamchoma Rini bila kujua. Bana, ticha anakuwa makini sana, anachukua karatasi ya Rin, lakini pia anachukua karatasi ya Toby na kufananisha, anagundua kwamba hawa wawili wamejaziana. Wanaitwa wote kwa mkuu wa shule ili wakajitetee. Hatimaye mkuu wa shule anachoka baada ya kutambua ule mwandiko ni wa mtu mmoja.
Hivyo anaanza kuuliza ni nani aliyedanganya. Baada ya Rin kufahamika amedanganya, kuliko kuna scholarship ya kwenda kusoma nje inatokea, nani aende? Kuna machaguo mawili, kuna Bank, kuna Rin. Hawa ndo vichwa kuwahi kutokea katika historia ya shule yao. Sasa mmoja kati yao ni lazima aende. Kwanza atafanya mtihani, akifaulu anaenda katika hiyo scholarship, na scholarship ilitoka kwa mtu mmoja tu ambaye kati ya Rin ama Bank. Sasa Rin tayari amefanya kosa la kuibia katika chumba cha mtihani, hivyo mkuu wa shule anamkata Rin, anasema wewe Rin haustahili, hauna sifa, umekosa sifa, haufai katika hii scholarship. Dili hilo anapewa mwamba Bank ambaye alichongelea mchongo wa Rin kumsaidia Toby. Basi Bank anapata nafasi ya kuenda kufanya mtihani wa scholarship ili aende mataifa ya huko nje. Sasa kabla ya siku ya scholarship kwenda kufanya mtihani, Bank anavamiwa akiwa kwao, anapigwa sana, anapigwa sana tena sana. Bank anaamka yupo jalalani, ameumia vibaya mno, na siku ya kufanya mtihani wa scholarship inashindikana, anashindwa kwenda kufanya mtihani, hivyo anafeli. Kwa hiyo Toby anabaki, lakini pia na Rini anabaki, kwa sababu wote hawa wawili hawajafanya mtihani wa kwenda kufuzu kwenda kufanya scholarship katika nchi za nje. Sasa utamu unaanzia hapa, kwa sababu Toby amefeli na Rini amefeli. Sasa kuna machali wawili ambao kwao wanajiweza sana kipesa. Wao wanapewa msaada na wazazi wao ili waende huko nje ya nchi kusoma, na huko wakisoma wakifaulu, maisha mengine yasonge. Maisha ya shule matamu sana. Sasa hawa machali bana walikuwa ni mtu na mpenzi wake. Hawa machali wana akili sana ya kupiga pesa. Wakapiga hesabu zao huku na kule, wakawaza masomo ambayo tunaenda kusoma huko ni magumu sana, hivyo huko sisi tuende tukatengeneze pesa. Pesa tunazitengeneza vipi? Wanamkumbuka Rin kwamba Rin na Bank ni watu noma sana, lakini Bank mieyusho, wacha tumwite Rin tuongee naye mchongo. Wanamwita Rin, wanamwambia Rin, tumepata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi, sasa tunakuhitaji wewe, na nafasi hii ya mwanamke uichukue wewe, nafasi ya mwanaume aichukue Bank, alafu tukatengeneze pesa. Pesa wanazitengeneza vipi? Ndipo Rin anaanza kuchora mchoro ni jinsi gani watatengeneza pesa, na huko wanaenda kwa sababu mitihani ambayo wanaenda kuifanya huko, aisee, ni mitihani migumu sijawahi kuona, ni kama mitihani ya wanasheria. Si unasikiaga chuo cha sheria mitihani yao ni noma eh? Basi na huko mitihani yao ni nyoko. Sasa Rin na Bank wanatengeneza mchongo kwamba twende huko tukawakusanye wanafunzi wote, kwa sababu wanahitaji kufaulu na sisi tunajiweza, sisi ni vichwa, tunaenda kukusanya pesa, mamilioni ya pesa, alafu tunawapa majibu. Majibu hayo tunawapa vipi? Bana we, ndo mchoro unachorwa jinsi ambavyo wanawapatia majibu hawa jamaa ni noma. Yani hakuna mtu ambaye anaweza akasema aisee, hawa jamaa wana akili kubwa sio kawaida. Yani wanaingia chuoni, wakati huo wanakuwa na simu, simu wanazitanguliza chooni. Mitihani hiyo wanaifanya mitihani, lakini baada ya muda wanapata mapumziko. Hivyo muda ambao wanapata mapumziko, wanaenda chooni, wanachukua simu, wanawatumia wenzao baadhi ya majibu ambayo yanahitajika yajazwe katika huo mtihani. Baada ya kuwatumia wenzao hayo majibu, basi penseli zinaprintiwa barcode, hizo barcode zinakuwa zina majibu. Umeona utamu ulivyo eh? Basi wanaenda kupewa wanafunzi, wanagawiwa wanafunzi wote. Baadaye wanafunzi wanaenda katika chumba cha mtihani, kwa sababu wanaandikia penseli, wanafuta majibu ambayo wamekosea, wanajaza upya. Bana, ni mambo ya unyama, sio kawaida. Yaani pepa moja linachukua masaa kadhaa. Hivyo wanarudi katika chumba cha mtihani wakiwa wana majibu yapo kwenye penseli. Aisee, kama unapenda movie za staili hii, mimi nakushauri nenda kaitizame hii filamu inaitwa Bad Genius. Ni filamu iliyotoka mwaka 2017. Humo kuna unyama mtupu. Kama wewe ukiwa shule ulikuwa unapenda kuibia, basi humo wamefundisha kila kitu, jinsi gani unaweza ukachiti katika chumba cha mtihani, lakini ukikamatika ni msala. Anyway, kama umeshawahi kuitizama hii filamu, niambie uliitizama kitu gani kikubwa ambacho kilikukosha. Mimi nimekuelezea kiufupi tu juu ya hii filamu moja hatari sana. Kama unapenda filamu za aina hii, basi nenda kaitafute Bad Genius ya mwaka 2017. Hii filamu ni noma, sio kawaida, haijakaa kitoto hata mara moja. Katika filamu ambazo Wakorea wameigiza na wamenikosha, hii hapa is the best one. Siku njema iwe nawe. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tukutane tena hapo baadaye katika makala zingine. Wacha tu niseme kwa leo tuishie hapa. Bye bye.